Kwani waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amebadilisha tena makamishna wa kaunti kote nchini katika kile wizara inasema kuongeza huduma vyema. Makamishna wameregeshwa katika makao makuu ya wizara kwa kupewa maeneo mapya ya kutoa amri za kiusalama. Makamishna 15 wamehifadhi vituo vyao vya sasa wakati 20 wakihamishwa katika kaunti mbalimbali.
Waziri wa Mambo ya Ndani Kithure Kindiki amefanya mabadiliko katika utawala wa kitaifa akiwaregesha makamishna wane wa kaunti na kuhamisha wengine 20 kwenda maeneo tofauti. Kati ya wale ambao wameregeshwa katika makao makuu ya wizara ni pamoja na Herman Shambi kutoka Nandi, Mathias Rioba kutoka Trans Nzoia, Michael Ivuto wa Kirinyaga na Stephen Kihara kutoka Embu. Makamishna ambao wamehamishwa kutoka vituo vyao ni pamoja na Karuku Nguno kutoka Murang'a na kwenda Wajir, Amos Mariba kutoka Nyandarua hadi Mandera, Norbert Komora kutoka Tharaka Nithi hadi Marsabit, Paul Fabia naye akapelekwa Machakos kutoka makao makuu na Josephine kutoka makao makuu pia hadi Taita Taveta. Wengine ni pamoja na Susan Waweru kutoka Vihiga hadi Nairobi na Joshua Nkanatha kutoka Kiambu hadi Embu. Onesmus Kiatha naye akapelekwa Nyamira kutoka Mandera. Kati ya naibu makamishena ambao wamepandishwa ngazi kuwa makamishna wakuu ni pamoja na Jack Obuo, Pius Mugambi, Joseph Biwott na Louis Rono. Makamishna 8 wamehamishwa katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa ikiwa ni pamoja na Kajiado Kaskazini, Samburu Mashariki, Kajiado Magharibi, Transmara Kusini, Tiaty Magharibi na Tiaty Mashariki. Disemba 31 mwaka 2022, Kindiki alifanya mkutano na makamishna wote katika makao makuu ya wizara. Naye katibu wa zamani wa utawala katika idara ya ardhi na mipango, Ann Ngetich ameteuliwa kama katibu mkuu mpya wa utawala katika wizara ya mambo ya ndani. Kamishna wa kaunti za zamani ya Makueni, Beverly Opwora, pia naye amepelekwa kutumika kama katibu wa utawala wa kitaifa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.